السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. أما بعد، يقول الحق سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, kabla ya kusema chochote huwa tukikumbushana katika kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Waweza ikawa ukijiangalia waona haujapata kile ulichokuwa wakitaka. Ukiangalia maisha yako waona haujafikisha yale malengo kwenye maisha ambayo mwenyewe ulikuwa wayataka. Lakini niamini kwa 100% hapo ambapo wewe umefika na mwenyewe waona bado hujafika ulipokuwa wataka kufika, hapo kuna watu wengine wanatamani wafike hapo ulipofika wewe. Kwa wao wakifika ulipofika wewe hawataki tena kitu chengine, wanaona tayari washafaulu na washamaliza. Hivyo usidharau ulichojaaliwa na Mwenyezi Mungu, na daima sema alhamdulillahi ala kulli hal. Lakini pia kabla kusema chochote, ni kawaida yetu kuhimizana katika ibada iliyosahauliwa na wengi, ambayo si nyingine ni ibada ya sala za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Mtume ametuelekeza kuwa tufanye wingi wa kumswalia na akatuelezea faida ya jambo hilo. Tukithirisheni katika sala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mwanadamu anapopungukiwa katika maisha yake, akawa na uwezo wa kimali, akawa na pesa nyingi na utajiri, katika vitu ambavyo huwa vikigonga kwenye akili yake Ni kwamba yuwatakikaniwa atafute walinzi wa kumlinda. Kabla hajakuwa na hizo pesa, hajakuwa na huo utajiri, hakuwa na mawazo ya kuweka walinzi wa kumlinda, hakuwa na mawazo ya kuajiri askari. Lakini maisha yalipoanza kufunguka, mambo yakaanza kuwa mazuri, moja ya tabia za mwanadamu ni kwamba hujiambia, mimi sasa nafaa niwe na walinzi, niwe na askari ambao watakuwa wakinilinda na wakinilindia mali yangu. Na hivi ndivyo ilivyo. Mimi hapa Muhsin Ali najizururia, sina habari. Siku nikipata uwezo nitaanza kutembea na mabodyguard. Wewe watembea wala huna hofu, peke yako. Siku maisha yakifunguka, utaanza kutafuta maaskari wa kukulinda na kukufuata kila unapokwenda. Hii ndiyo kawaida miongoni mwa kawaida za mwanadamu. Neno hili la walinzi, askari, neno hili ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala lapatikana. Mwenyezi Mungu amelitumia neno hili katika kuonesha baadhi ya watu ambao walikuwa uwezo wao ni mkubwa, wakaweka maaskari, wakaweka walinzi wa kuwalinda wao au kulinda nchi zao, kwa sababu wao ni watu wakubwa. Miongoni mwa watu hawa ambao Mwenyezi Mungu ametuelezea kwamba walikuwa na askari ni bwana mmoja akiitwa Talut. Qur'ani imemtaja katika Suratul Baqara. Talut alikuwa katika wafalme waliokuweko zama za nyuma, wafalme ambao alipambana na adui mkubwa aliyekuwa akiitwa Jalut. Qur'ani ikathibitisha kwamba kundi la Talut lilipambana na kundi la Jalut, na Nabii Allahi Daud alikuwa yuko upande wa Talut. Yeye ndiye aliyepata bahati ya kumuua Jalut, na baadaye Nabii Allahi Daud akawa ni mfalme. Qur'ani imetumia hilo neno ikisema, falamma fasala Talut biljunud qala inna Allaha mubtalikum binahar. Falamma fasala Talut biljunud, alipoondoka Talut yeye na askari, alikuwa na walinzi, alikuwa na jeshi, kwa sababu Talut alikuwa ni mtu mkubwa, na ukishakuwa mkubwa, miongoni mwa ada za binadamu ni kuwa na askari na kuwa na walinzi. Mwenyezi Mungu akalitaja neno hilo la junud, askari, jeshi, walinzi, polisi. Mwenyezi Mungu akalitaja. Sasa mimi na wewe tunapopata ule utajiri na mali, tukawa twajiambia ngoja nitafute walinzi, mimi na wewe si mwanzo, mimi na wewe sio tunaoanza. Hii ni kitu iko ndani mwa mwanadamu kuanzia tangu na tangu. Hauwezi kuwa mkubwa na bado wewe watembea peke yako, ni lazima uwe wewe una walinzi na una maaskari wanaokuangalia. Nenda katika kisa cha Nabii Allah Suleiman maarufu, Mwenyezi Mungu amekitaja katika Suratul Namli, wa hushira li Sulaimana junuduhu, walikusanywa kwa ajili ya Suleiman askari wake. Nabii Suleiman pia alikuwa na nini hao? Alikuwa na askari, alikuwa na walinzi, alikuwa na jeshi. Wa hushira li Sulaimana junuduhu, jeshi lake lilikuwa ni gani? Minal jinni wal insi wat-tayri fahum yuzaun, ilikuwa ni majini, binadamu, hata ndege hawa wote walikuwa katika jumla ya jeshi la Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wassalam. Hizi aya tunazozisoma sizo lengo la mada yetu, bali ni kuthibitisha kwamba neno la jeshi, askari, Kuthibitisha kwamba ndani ya Qur'ani lipo na kuthibitisha ya kwamba mwanadamu anapoinuka kimamlaka katika mambo anayoyafanya ni kuhakikisha kwamba ana jeshi na ana askari. Mfuate bwana Firaun, hakuna asomjua. Qur'ani imethibitisha kwamba Firaun pia alikuwa na jeshi. Nenda ukasome katika Suratu Taha, Mwenyezi Mungu aliposema faatba'ahum Firaunu bijunudihi, Firaun akawafuata wao kina Musa na watu wake, akawafuata bijunudihi, na askari wake na jeshi lake. Faghashiyahum min alyammi ma ghashiyahum, yakawafinika wao katika bahari yale yalowafinika, wakazama. Hicho ni kisa maarufu sote tukijua. Rudi katika Suratul Buruj, Mwenyezi Mungu alipouliza hal ataka hadithul junudi Firauna wa Thamud. Kila mahali utapata neno la junud, junud liko, askari, jeshi lapatikana. Mwenyezi Mungu auliza hal ataka hadithul junud, je, imekujilia wewe habari na mazungumzo ya maaskari? Maaskari gani hao? Firauna wa Thamud, maaskari wa Firaun pamoja na askari wa nani hao? Thamud. Kuthibitisha ya kwamba manake hawa wote tunaowataja ni makundi ya watu waliokuwa wakubwa, ni makundi ya watu waliokuwa na uwezo katika mambo walioyafanya ni kuwa huku nyuma yao kuwe na askari ambao watawalinda, askari ambao watahakikisha usalama wao, askari ambao watakuwa wakipeleka mambo na amani katika nchi zao. Ndugu zangu Waislamu, lengo la kutaja kwanza aya hizi, mbali na kwamba tuthibitishe kwamba mwanadamu hii ni moja ya tabia zake, lakini pia tufikie hapa tunapopataka sasa. Ikiwa mwanadamu anazo tabia hizi, je, Allahu subhanahu wa ta'ala na yeye ana askari ama hana? Mwenyezi Mungu ana jeshi ama hana? Au wenye akili za kujitafutia jeshi ni sisi, lakini Mwenyezi Mungu yeye hana jeshi. Taban sisi tuweze walinzi wa kutulinda. Mwenyezi Mungu hajaweka jeshi kwa sababu la kumlinda, la, ni tofauti kabisa habari ya Allahu tabaraka wa taala na sisi. Mwenyezi Mungu, Qur'ani yathibitisha kwamba yeye pia ana jeshi lake. Wale wenye kutunga katika mifano ya Kiarabu al-amthalu saira wakasema inna lillahi junudan, Mungu ana jeshi. Minha al-asal, miongoni mwa jeshi la Mungu ni hawa nyuki. Nyuki waangalie uzuri, wanazuoni wanakwambia ni miongoni mwa jeshi la Allah katika methali za Kiarabu. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ametuambia Suratul Fath, walillahi junudu samawati wal ardh wa kana Allahu azizan hakima. Ana Mwenyezi Mungu ama ni wa Mwenyezi Mungu askari wa mbinguni na wa ardhini. Mwenyezi Mungu na yeye pia ana nini? Ana askari. Mwenyezi Mungu yeye pia ana jeshi. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa yuagura kutoka Makka kwenda Madina, Mtume alipokuwa agura kutoka Makka kwenda Madina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlinda Mtume kwa mengi katika njia, na miongoni mwa yanayotajwa ni askari ambao kwamba hata wewe huwezi kufahamu kwamba hapa pana moja ya askari wa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yule Suraka amemfuata Mtume mpaka amemfikia, huyu hapa ni mimi nimshike niende naye nikapate zawadi ya ngamia 100. Yuko mbele ya Mtume ni kumkamata tu, yani akimwangalia Mtume yuona utajiri. Mtume akamwambia rudi, achana na sisi, tuendelee na safari yetu. Bwana akaona nitaacha vipi utajiri mimi unipite kirahisi rahisi. Alipojaribu kusongea, angalia askari wa Allah, Alipojaribu kusongea, yule farasi alompanda, farasi akaanza kudidimia katika ardhi. Kumbe ardhi unayoitembelea ni moja wa askari wa nani? Wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Wakati wowote Allah akiamrisha ardhi unayotembea juu yake kwa kibri, yaweza ikakuingiza ndani ukiwa mzima, ukiwa hai, kama ilivyopatikaniwa kwa Qarun ambaye sote twajua, Qur'ani imetuambia ametoka mwenyewe amevaa mapambo yake wakati wa Nabii Musa, watu wakimuona wasikia raha, amebeba mali zake. Qur'ani ikathibitisha fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, yeye Qarun na nyumba yake na mali zake wote tukawazamisha ardhini. Yani Mungu akaiamrisha ardhi ambayo ni moja kati ya maaskari wake, akaiamrisha mchukue huyo mtu pale pale ardhi ikaanza kumzamisha. Sasa na huyu naye amsongelea Mtume, aanza kuzama, akaanza kumpigia ukelele, thumma nadahu baada ma simatil khasm, akaanza kumnadia, ya Rasulullah, niokoe nitoke, sikufuate tena. Mtume akamwambia usinifuate bwana. Akaona farasi huyo ametoka, akaona hapana, mwanadamu tena ajua, hii ya kwanza sijekaa ilikuwa nikiini macho, ya pili naweza kumshika na nsididimie katika ardhi. Ya kwanza labda ilikuwa tu imfanyika ki nini, yani bahati mbaya, bahati mbaya. Akamfuata tena Mtume mara ya pili, akadodomea tena, akamnadia, niombee nitolewe. Mtume akamwambia mara ya tatu utakwenda kabisa, hautotoka. Mara ya tatu utateremka chini. Akaona hapa wacha nitulie. Hakumfuata tena Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ana maaskari. Mwenyezi Mungu si lazima ili aniadhibu mimi ama kuadhibu wewe, si lazima atume sijui malaika atume kitu gani. Wewe kwa wewe, mwili wako huo unaoumiliki wewe, huo mwili wako maaskari wa Mwenyezi Mungu wameenea tele. Vidole vyako ni askari wa Mwenyezi Mungu, sijui mishipa yako ni askari wa Mwenyezi Mungu, macho yako ni kiasi tu cha huu mshipa wa hapa kuamrishwa ukuume ufe. Basi umshipa tu huyu bwana si ana kibri eh. Haya, hunu mshipa wa hapa tufanye uanze kumuuma. Hunu ukucha tufanye uanze kumuuma. Ukucha umeanza hulali hulali hulali, umeamrishwa huo hulali, hospitali pesa zote zimwagwe, mwisho wa kuisha tukuzike kwa sababu ya kucha peke yake. Kwa hiyo Allahu tabaraka wa taala ana askari ambao kwamba ametuambia katika Qur'ani kwamba askari wake sisi hatuwaoni. Akatumia maneno haya akatuambia, wama ja'alna ashaban nari illa malaika wama ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru liyastayqina alladhina utul kitaba wayazdada alladhina amanu imana wala yartaba alladhina utul kitaba walmu'minun waliyaqula alladhina fi qulubihim maradhun, mpaka mwisho wa ayat. Mwenyezi Mungu katika aya hizi alituambia hapo nyuma, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna awajuae askari wa Mola wako isipokuwa yeye mwenyewe. Mimi na wewe hatuwajui askari wa Allah. Kwa pale unapojiambia askari wa Mungu ni malaika, askari wa Mungu ni Jibrili, askari wa Mungu ni Israfili, wale tuwajuao, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu atuambia wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, hakuna awajuae maaskari wa Mungu isipokuwa yeye tu. Ndugu zangu Waislamu, mwanadamu ikiwa akikunjukiwa kimali hufikiria kutafuta askari, na ikiwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ana askari, ni lazima tuende na upande wa pili, Iblis. Hata naye pia atakuwa ana nini hao? Ana askari. Haiwezi kuwa Iblisi ndo ambaye yeye akili hiyo hana, ujanja huo hana, akitaka kukupoteza mpaka atoke yeye aje.
Akimwona mwingine kule yuaongoka, atoke hapa amfuate huko akampoteze. Mwingine ardhi ya huko yuenda msikitini, atoke hapa yeye mmoja amfuate huko akampoteze. La, hata Iblis pia ana askari wake, ambapo hawa ndio kiini cha maudhui yetu. Twatakikaniwa tujilinde na askari wa Iblis, kwa sababu kila mmoja askari anao. Hayo tayari tushamaliza kuyasema. Ikiwa Iblis ana askari, askari hawa Qur'ani imethibitisha? Naam, Qur'ani imethibitisha. Hadithi za Mtume zimethibitisha? Naam, hadithi za Mtume pia zimethibitisha. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, ukienda katika sura Ash-Shu'ara, Mwenyezi Mungu asema waburrizatil jahimu lilghawin, moto ukaletwa kwa wale waliopotea watiwe ndani wachomwe. Waqila lahum aina ma kuntum ta'buduna min duni llah, wakaambiwa wale watu wanaotiwa motoni waliopotea, ehe, vile mulivyokuwa mkiviabudu mkamwacha Allah viko wapi? Wanaulizwa wale watu, hal yansurunakum au yantasirun, vile vitu mlivyokuwa mkiviabudu leo vaweza kuja kuwatetea au vijitetee vyenyewe? Mwenyezi Mungu baada hapo akasema fakubkibu fiha, wakatupwa ndani ya huo moto, hum walghawun wa junudu iblisa, wakatupwa ndani ya moto pamoja na jeshi la Ibilisi, askari wa Ibilisi. Mwenyezi Mungu akataja kupi? Kama huko nyuma tulivyoona kilima cha junud, Suleiman ana junud, sijui Talut ana junud, sijui Firauni ana junud, sijui nani ana junud. Basi na Mwenyezi Mungu pia ametaja kwa Ibilisi, akatwambia wajunudu Iblisa, watatiwa motoni pamoja na askari wa Ibilisi. Ibilisi ana askari wake, ambapo hawa ndio ni dharura kwa Muislamu ajue huyu niloko naye isijekani askari wa Ibilisi huyu, wakati mimi namuona ni rafiki, mimi namuona ni kipenzi, kumbe nani huyu? Ni askari, ni jeshi miongoni mwa majeshi ya Ibilisi. Yuanipoteza huyu mtu. Mwenyezi Mungu ametuthibitishia kwamba Ibilisi ana majeshi yake, na ndio ukienda katika ile hadithi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema Ibilisi huweka kiti chake juu ya maji, anapokiweka halafu huwaita wale wafuasi wake katika majini na mashaitani. Akiwaita akaanza kuwaambia, kila mmoja anieleze kazi aliyoifanya leo. Ni hadithi ya Mtume sahihi kabisa. Kila mmoja aeleze amefanya nini leo. Maskari wanaanza kueleza, huyu atasema mimi nilimfuata yule nikamfuata mpaka nikahakikisha amekunwa tembo. Iblisi umeondoa, ondoka hapa sasa, ndio umefanya kazi gani? Afanye yani, anaona ile kazi ndogo, tembo likimtoka atakwenda kuomba msamaha kwa Mungu huyo bado. Mwingine aje aseme mimi nilifanya hivi mpaka akazini, ondoka. Mpaka aje mmoja aseme mimi niliendelea kuwafuata na kumtia mafikra na kumtia mawazo mpaka nikahakikisha yeye na mke wake wameachana, talaka ikatoka. Sasa huyo ndio ambaye humweka karibu. Hadithi ya Mtume humwambia, yasema hadithi ya Mtume, Ibilisi humwambia huyo sasa, humwambia ni'ma anta, ni'ma anta, wewe ndio kusema, yani kwa lugha yetu ya kileo, wewe ndio kusema, wewe ndio mwenyewe, wewe ndio ninayekutaka. Akamsongeza karibu, kwa sababu ameona kazi yake aliyoifanya ni kazi kubwa. Iblis ana askari wake. Hawa askari wa Iblis, hawa ambao kwamba wamsaidia Ibilisi katika kuifanya kazi yake ni kina nani, na njia ya kujikinga nao ni gani? Kwanza kabisa, kundi la kwanza ambalo ni katika askari wa Iblisi, ni katika askari ni katika majeshi ya Iblisi. Kundi la kwanza ni ashayatin, mashaitani. Hakuna unaisikia aitwa shaitani ila ni yule aliyomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisikia shaitani ni yule aliyomkufuru Mwenyezi Mungu. Ni kama sisi hivi sasa Sote kwa ujumla tuitwa binadamu, na wao wote kwa ujumla waitwa majini. Kisha sisi binadamu, anayemwamini Mtume Muhammad ni Muislamu, asiyemwamini twamuita kafiri. Na wao anayemwamini Mtume Muhammad ni jini Muislamu, asiyemwamini ndio huitwa sheitani. Kwa hiyo mashaitani ni wale waliompinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio kundi la kwanza katika majeshi wa Iblisi. Hawa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha katika Qur'ani, tukaambiwa a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hatukaambiwa minal jinni, kwa sababu wao katika hao majini wazuri wako, mashaitani ndo waovu. Shaitani hawa ndo ambao kwamba tumetakikaniwa mara kwa mara tusisahau kusema qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasi alkhannas. Huyu alwaswasi ni nani? Twajilinda kwa Mungu kutokamana na shari ya alwaswasi. Ni nani huyo alwaswasi? Ni shaitani alladhi yuwaswisu fi suduri nnas. Kazi yake ni kuja kukutia shaka imani yako, kuhakikisha amekutoa katika Uislamu. Hilo ndio kundi la kwanza, na ndiyo maana Muislamu akatakikaniwa kila wakati awe ameshikana na aurad, ameshikana na adhkar, yuwamtaja Mwenyezi Mungu, amswalia Mtume, kwa sababu kwa kuyafanya hayo wamkimbiza sheitani. Usipoyafanya huwa umeruhusu uvamiwe na jeshi la Ibilisi. Likikuvamia ndio pale unakuwa mwepesi wewe, ukivutwa tu huyo umevutika, wamekwenda kukupeleka wanakotaka wao, umepotea, umekuwa katika watu wa motoni. Hili ni kundi la kwanza. Usiache kusoma muawidhatain, usiache kusoma qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, usiache kusoma ayatul kursi, kwa sababu ya kuweza kujilinda na kundi hili ovu ambalo ni moja katika makundi majeshi ya nani? Ya Iblisi. Kadhalik, sampuli ya pili katika majeshi ya Iblisi ni hawa wanaoitwa alladhina yuallimuna an-nasa sharr, wale wafunzao watu mambo ya shari. Yoyote afunzaye wenzake mambo ya shari, muangalie sura zake, kisha utambue ni binadamu, lakini ni katika jeshi la Iblisi. Yoyote, kwa sababu afunzaye shari ni katika jeshi la nani huyo? Ibilisi. Ibilisi ndo afunzaye shari, afunzaye kheri si katika jeshi la Ibilisi. Wewe muangalie yule ulo karibu naye, akufundisha nini wewe? Ikiwa yakufundisha ya kheri, akufundisha kumwabudu Allah, akufundisha kuwa na msimamo katika dini, akufundisha yalo mazuri, kusikiza wazazi, kuishi vizuri na majirani, kusoma Qur'ani, kuswali, huyo si katika jeshi la Ibilisi. Lakini ukimwona ulo karibu naye akufunzayo ya shari, hataki uende msikitini, hataki uwafanyie wema wazazi, hataki usome, hataki uswali, hataki, jua kabisa huyu ni katika jeshi la Ibilisi. Kwa ule wakati anapokwambia leo twenzetu mahali fulani, leo twende tukajirushe, twende tukajishetue, tukajirepue, mwepuke huyo, yuenda kukurepua kweli na yuenda kukushetua kweli, utashetuka na utakufa. Mkimbie, kwa sababu ni katika jeshi la nani huyo? Katika jeshi la Iblisi, ni katika jeshi la shetani. Sasa unapojua ya kwamba kumbe mimi mtu yoyote anayenihimiza twende katika shari, yule rafiki yangu ambaye hunihimiza mimi nitumie uraibu, huyu ni jeshi la Iblisi. Kumbe yule jirani yangu anayenifundisha mimi nijibu watu vibaya, kumbe ni jeshi la Iblisi. Utachagua nani wa kuwa naye karibu, kwa sababu utakuwa ushajua hawa watu wanaotufunza mabaya na maovu ni katika kundi la nani hilo? La Ibilisi, na ni katika majeshi yake. Mtu anayefunza watu dhulma, mtu anayefunza watu uharibifu, yeye ni ya kuhimiza kabisa kwamba uende ukafanya uharibifu, Bana, wajua wewe, mimi kuna mke wa mtu yuanisumbua. Mtu amwambia mwenzake, kuna mke wa mtu yuanisumbua, nipigia masimu. Yeye hakukanyi, akusoza kabisa, akwambia ndo chance hiyo. Hiyo ndo nini hiyo? Golden chance, yani ndo ya kuingiza kabisa. Sasa mtu anjileta mwenyewe, wewe ufanyeje? Muepuke huyo, ni katika jeshi la nani hilo? La Ibilisi. Jua kabisa huyo mtu mimi sifai kuwa karibu naye. Na ndio maana Mwenyezi Mungu katika Suratun Nas alipokuwa akituelezea qul a'udhu birabbin nas nini min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, mwisho alimaliza nini? Minal jinnati. Hawa wanaotia wasiwasi kwenye nyoyo za watu, minal jinnati, watokana na kina nani hao? Majini. Alafu mbele hapo wannas, na kuna watu pia, si majini tu ndio wenye kupoteza, wannas, kuna na watu pia, ni mwenendo wao kukupoteza. Ukiwajua waepuke, kwa sababu ukiendelea kuwafuata watakupoteza kweli. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia nini katika Suratun Nahl. Mwenyezi Mungu atuambia kuhusu wale wenye kupoteza wenzao, atuambia liyahmilu auzarahum kamilatan yawma alqiyama, wale waliopoteza wenzao wataenda kubeba mizigo yao tena kamili siku ya Kiyama. Yule mpotezaji atakwenda kubeba mizigo yake kamili siku ya Kiyama. Ni hivyo tu, yenda kubeba mizigo yake yeye tu. Mwenyezi Mungu akaendelea akasema, wa min auzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm, na waende wakabebe mizigo ya wale waliokuwa wakiwapoteza bila wao kujua. Anayepoteza mtu aenda kubeba mizigo mara ngapi? Mbili. Kwanza aenda beba yake, kisha atabeba na ya wale aliokuwa akiwapoteza. Ndio kaambiwa kama huwezi kumwambia mtu la kumuongoza na la kumpoteza pia usimwambie. Usiseme nachunga urafiki wetu usife, kwa hiyo namhimiza nenda pale leo bana nisaidie na mapeni bana, mimi leo nakaukiwa, nataka niende mahali fulani kwenye starehe. Sawa, nakutumia. Yaani uoneshe, wamuonesha kwamba urafiki wetu mimi na wetu tunashibana. Mpaka leo umeishiwa, hauna pesa za kununua sijui uraibu gani, mimi nitakununulia. Wewe unayempoteza mwenzako utakwenda beba mizigo yako, kisha utabeba na mizigo ya yule uliopoteza. Hivi ndivyo Qur'ani ya Mwenyezi Mungu inavyotuambia. Kwa ajili hiyo, kundi la pili katika majeshi ya Ibilisi ni hawa wapotezao watu, hawa wafundishao watu maovu. Wewe wakati wa keti wamwangalia mwimbaji yale aliyoyafanya, alafu na wewe ukataka kumwiga katika zile shari zake alizonazo. Amebeba dhambi zake na atabeba na zako. Haimaanishi na wewe umeachwa, unazo za kupotea. Wakati wamwangalia yule, sijui amefanya hivi akafanya hivi, ukaona hii ndo lifestyle. Amezaa mwana haramu pale, alafu akazaa pale, akazaa kule, freshi. Kwa hiyo waweza wewe pia ukienda ukazaa pale mwana haramu, ukazaa kule, hakuna shida yoyote. Angalia watu, jamii haimuoni mtu mbaya, jamii inamuona mtu mzuri kwa sababu ana pesa. Hata akatembea ameshika chupa ya bia namna hii, hakuna neno. Na wewe ukafanya ndio maisha, wazunguka mitaani umeshika chupa za bia, sijui wafanya nini, ukiamini kwamba uko katika usawa. Yeye alosababisha wewe uingie hapo, Yesu ndio alokupoteza. Ana dhambi zake, alafu ana na zako, na wewe unazo pia zako. Jiepushe na majeshi ya Iblisi, kimbia. Yoyote anayekupoteza muepuke. Tumalize jambo la mwisho ili tuweze kuifunga khutba yetu kwa siku ya leo. Sampuli ya tatu na ya mwisho katika khutba yetu ya sasa ya kuhusu kujiepusha na majeshi ya Ibilisi. Sampuli ya tatu ambayo ni katika majeshi ya Iblisi, wanatuambia ni al-ahwa'u wan-nazawat, matamanio yako, wazimu wako, vile unavyokupeleka hayo matamanio, na huo wazimu unaojiona una wazimu, ni katika majeshi ya nani huyo? Ya Ibilisi. Pale unapojisikia kwamba mimi ni kijana Naweza kufanya lolote. Kwa hiyo naweza kufuata matamanio yangu, kutubu nitatubu mbele mbele. Naweza kufanya mambo ya anasa, mambo ya starehe na nini. Ile ikupelekayo hayo matamanio ni moja wa jeshi la nani? La Ibilisi. Anayekuja akakuingizia matamanio kwenye moyo, wewe huwezi kuketi. Utakaa vipi miezi mitatu hujazini? Wewe utakuwa binadamu gani? Wewe si mzima. Miezi mitatu mtu mwenye nguvu zake hafikishi hajazini. Ikakuingia, ikakuingia, wacha kweli nende nikayafanye. Huyo ndio askari wa Ibilisi. Sasa hayo matamanio ndio askari mwenyewe wa Ibilisi. Wewe waona waridhisha mwili wako, kumbe ni Ibilisi ndo ambaye yakubeba. Dakika 5 kuanzia ulipozini umegain nini? Nini ulichoongeza? Baada ya kufanya ukamaliza, ni nini ulichoongeza? Ni nini ulichopata? Waweza tueleza yani, ukatuambia nimepata hichi na hichi na kile. Alafu sisi tukwambie kwa Allah umepata dhambi kiasi gani? Kwa Allah umejitengezea moto kiasi gani? Wewe keti tufikiria ule wakati pale mtu yuwa starehe, yuwa zini, yuwa nwa tembo, yuwa lewa, yuwa iba, yuwa nyang'anya, ule muda yuwafanya, baada ya kumaliza kwa dakika 5 tu ampata nini? Dakika 5 tu, si mbali, au kwa dakika 2 umepata, umefaidika nini? Lakini Iblis amefaidika kwa sababu amekuchuma, amekutia katika grupu yake, na atakusahaulisha kutubia. Atakwambia nini, umfanya nini wewe bana? Watu wana midhambi. Wewe umfanya nini? Hebu nenda kaangalia shughuli zingine, hujafanya lolote. Ahakikishe hata kutubu pia amekusahauzisha, ndio kusudi uendelee kubakia katika grupu yake na uendelee kubakia katika watu wake. Mwenyezi Mungu amtuambia maneno haya katika Suratul Naziat, atuambia fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Fa amma man tagha, yoyote atakayepotea, wa athara alhayata ad-dunya, akauweka mbele uhai wa dunia, starehe akaziweka mbele, anasa akaziweka mbele, na mambo ya kuvutia akayaweka mbele yenye kupoteza. Mwenyezi Mungu mwisho anatuambia nini? Fa innal jahima hiya almawa, atatiwa motoni. Lakini wala atakayejikinga, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya almawa. Yule ambaye ataogopa kusimamishwa mbele ya Mungu siku moja, aogopa hiyo siku, akaizuia nafsi yake isifuate matamanio, akaizuia nafsi isiingie katika jeshi la Ibilisi, Mwenyezi Mungu atuambia fa innal jannata hiya almawa, huyo atashukia peponi kwa sababu Ibilisi hakumchukua amwingize katika watu wake. Ndugu zangu Waislamu, ulimwengu wetu huu ulioharibika, ulimwengu wetu huu uliopotea, ulimwengu wetu uliochanganyika huu, kichwa chini maguu juu, mwema aonekana muovu, muovu aonekana mwema, anayepoteza aonekana ndo aongoza, anayeongoza ndo aonekana apoteza. Ni jukumu letu kukumbushana kwamba Ibilisi kuja kukupoteza wewe si lazima atoke aje, ana maaskari wengi. Yawezekana askari hao ni katika shetani wenzake, yawezekana askari wao ni katika sisi binadamu, na yawezekana askari hao wako ndani mwako ambao ni matamanio yako. Ni wajibu wetu kujiepusha na majeshi ya Ibilisi, na popote penye nia na azma, na Mwenyezi Mungu hukusaidia. Ukiwa kweli una nia ya kujiepusha, Mungu atakusaidia kujiepusha, lakini ikiwa huna nia hiyo, ndio pale utaonekana wewe ni mwepesi wa kuingia. Inshallah Mwenyezi Mungu atatulinda, Mwenyezi Mungu atatuokoa, atatuhifadhi, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.